Israeli. Ndiposa siku ya leo maneno haya ambayo Amosi alikuwa anawaambia wana wa Israeli, imempendeza Roho Mtakatifu tujifunze na sisi vile tunavyoweza kujiweka tayari kukutana na Mungu. Wapendwa katika Kristo Yesu, Mungu wetu ni Imanueli. Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Furaha ya Mungu ni ufalme wake kwa pamoja na wanadamu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote duniani, anatafuta mtu ambaye akutane naye wafanye kwa pamoja kufanya mambo makubwa katika ulimwengu. Lakini kila wakati Mungu anapokuja, anakuta watu hawajajiweka tayari kukutana naye. Na ilitokea pia bustani Edeni, wakati wa jua kupunga, Mungu anatembea bustanini, anakuta Adamu na Hawa hawapo bustanini. Huenda alikuwa na ujumbe ambao anawapelekea, lakini alikuta hawajajiweka tayari kukutana na Mungu wao. Ninayo habari njema kutoka madhabahuni kwa Bwana. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku jua linapochomoza, kuna mambo mema na mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili yako, lakini bahati mbaya yanapokujia huyaoni, yanapokujia yanakuta hauko tayari kukutana na Mungu wako. Na hata wewe, hata sisi katika wanadamu wetu, mtoto anapokuwa bado mdogo, hajafikia umri wa kuaminiwa, hata kama kuna vitu vya kumrithisha hatuwezi kumrithisha. Kwa nini? Hajawa tayari, hajafikia hatua ya kuwa tayari kukutana na Mungu. Amosi leo anatuambia neno la Bwana kwamba kuna baraka nyingi ambazo Mungu amejiandaa kukuletea, lakini umekosa utayari wa kukutana na yeye. Leo nataka nizungumzie maeneo manne unayopaswa kujiandaa kukutana na Mungu wako. Maeneo manne unayopaswa kujiandaa kukutana na Mungu wako. Eneo la kwanza, jiweke tayari kukutana na Mungu wako anapokupa maelekezo ya kumtumikia. Jiweke tayari kukutana na Mungu wako anapokupa maagizo, anapokupa utume. Kila mmoja wetu amezaliwa sio kuja kutembea. Kila mtu kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wako ili uweze kulitenda chini ya jua. Lakini anapotaka kuleta maagizo anakuta hauko tayari. Wewe hautakuwa wa kwanza. Mungu aliwahi kumtembelea Musa kumpelekea maagizo. Alikwenda kukutana na Musa akiwa jangwani. Akiwa jangwani Musa, katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiji. Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hakiteketei. Bwana alipoona amegeuka. Hebu sema Bwana alipoona amegeuka. Sema tena, Bwana alipoona amegeuka.
Bwana alipoona amegeuka.
Yes. Bwana alipoona amegeuka ili atazame, Mungu akamwita katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Maana yake nini? Mungu alishuka kupeleka taarifa kwa Musa ili aende kuokoa wana wa Israeli. Alipokwenda kwa Musa, Musa kama asingeligeuka, kama asingelikuwa tayari, Bwana asingesema naye. Lakini Biblia inasema alipoona amegeuka ndipo akasema naye. Wapendwa katika Kristo Yesu, Mungu anayo mambo mengi ya kusema na wewe, ila anasubiri ugeuke. Anasubiri uwe tayari, ujiweke tayari kuchukua hatua nyingine. Anasubiri ujiweke tayari kwamba Mungu, mimi niko tayari kutumiwa na wewe. Ataendelea kuita mpaka useme mimi hapa Bwana. Aliendelea kumuita Samuel. Alipokuwa anamuita Samuel akiwa amelala hekaluni pamoja na Eli, Samuel anaamka anaenda kwa Eli, Mungu akawa anaendelea tu kuita. Wapendwa katika Kristo Yesu, katika neno hili tunaona maajabu makubwa kwamba Mungu hamwambii Samueli ni mimi nimekuita. Anamsubiri Samueli awe tayari kuongea, kukutana na Mungu wake. Na hili ni jambo moja tunapaswa kulijua. Kumbe Mungu anapomwita Samueli anaita kwa sauti ya Eli. Wakati Mungu anamwita Samueli, Samueli alisikia sauti ya Eli. Kuna ufunuo tumepata leo kwenye Sunday School kwamba Mungu yule ambaye ninaenenda mbele zake ndiye ambaye atakutana na wewe. Kuna wakati Mungu atatumia sauti ya watu wanaokuongoza, atatumia sauti ya watu wanaosimama mbele yako kusema na wewe. Maana kama Mungu asingeita kwa sauti ya Eli, Samueli asingejua. Kwa sauti ya Mungu ilipoita Samueli, Samueli aliona Eli mtupu. Na ni nani ajuaye? Huenda Eli alitamka, aliita kwa sauti ya Mungu. Labda Mungu alifanya tamki akiwa kwenye ndoto. Maana Samueli alisikia sauti ya Eli, ndio maana alienda kwa Eli. Na Mungu hakusema na Samueli mpaka Samueli alipojiweka tayari kukutana na Mungu. Nataka nikwambie kuna jambo, kuna kusudi, kuna kazi, kuna kitu ambacho Mungu anataka kukutuma, lakini kila akija kusema na wewe anakuta unasingizia, anakuta una visingizio, anakuta unajinyanyapaa, unasema mimi siwezi kutumiwa na Mungu, unasema mimi hata kuongea sina, mimi hata sijasoma. Una sababu nyingi za kukataa wito wa Bwana, na Bwana anasema leo, jiweke tayari kukutana na Mungu wako, maana yeye Mungu haangalii wenye nguvu, haangalii wenye uwezo. Yeye anawezesha wanyonge, anawezesha walio chini. Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humwinua mnyonge kutoka jani, amketishe pamoja na wakuu, amketishe pamoja na wakuu wa watu wake. Natangaza mchana wa leo, asubuhi ya leo, acha Mungu akuinue, acha Mungu akuinue, na wewe jiweke tayari kukutana na Mungu wako. Kwa jiweke tayari. Hakuna mtu ambaye hana huduma. Wapendwa katika Kristo Yesu, unayo huduma ndani yako. Kuna kitu kiko ndani yako kinawaka. Ni Mungu anajaribu kusema na wewe, lakini wewe unaizimisha, unamzimisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya visingizio. Mwingine unasema kama Samueli ni mtoto, mwingine unasema sina fedha. Nataka nikwambie, Mungu katika utumishi wake anapowatumia watu, fedha ni kitu cha mwisho kabisa, kwa sababu Mungu anazo fedha zinazojulikana kama fedha za kiroho. Fedha za kiroho, Mungu anakupa uwezo wa kupata vitu ambavyo wengine wanatoa pesa, wewe unapewa bure, kwa sababu unacho kibali cha Mungu ambacho ndio fedha yako ambayo amekupa. Ninataka nichochee kitu kilichoko ndani yako, chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho ulikuwa unaogopa kuanza kukifanya, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, leo umwambie Bwana, najiweka tayari kukutana na wewe. Haleluya! Anasema usiudharau mwanzo mdogo. Anasema hata kama mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Anza kidogo kidogo, anza kama unatania, anza kama unacheza, lakini nataka nikwambie, Mungu akiona uko tayari atakwenda pamoja na wewe. Alimtokea Sauli wa Tarso njiani wakati anakwenda kulitesa kanisa la Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 14 mpaka wa 16. Biblia inasema tukaanguka sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, u nani Bwana?